Okay, guys, thank you for joining. This is TUKUTANE. TUKUTANE. Welcome back. Okay. Na niwakumbushe before tuendelee. Okay, hii ni Rumba Mtaani. Rumba Mtaani iko Sunday, Jumapili 31st. Mwisho wa mwezi kabisa. Kama ni mshahara umepokea, hauna sababu bwana. Bofa Youth Grounds Kiwandani. Kama unatoka Malindi, unatoka Mombasa, wewe ukishuka tu stage yoyote Kilifi, ukichukua bike ukisema nilete Kiwandani, Bofa Youth Grounds, hakupitishi, anakuleta hapo kwa uwanja mzuri kabisa, tucheze rumba, tucheze sebeni, tuabudu. Wewe kuja tu na moyo wa ibada, usisahau firimbi na maji. Umesikia Karo? Yes, kitambaa anyway, kitambaa.
Hujatukumbusha masaa.
Okay, masaa.
Hujatukumbusha masaa.
Masaa ni saa 9 hapo. 9 hapo tutakuwa tumeanza kuanika mkoko. Mkoko ushaanza kuanikwa. Ni nini?
Maua.
Maua ni hivyo. Maua ushaanza kuanika.
Vipi wewe?
Mkoko ushaanza. So karibuni. Karibuni. Okay, karibu kijana. Kwa sawa?
Asante bro. Ko sawa.
Welcome back. This is another week of podcasting. Huyu anaitwa Kida. Ama unataka kuwakumbusha jina lako?
Kilifian Kida.
Okay, Kilifian Kida.
Yeah, man.
Karibu sana kijana. Umekuwa vizuri?
Zero pressure. Mambo inasonga.
Mchumba ako salama?
Ah, achana hizo story bro.
Achana na hizo story, mbona unaruka hiyo story?
Achana hizo story bro.
Mchumba hayuko. Hutaki mchumba?
Mchumba wako lakini.
Nikupe dadangu?
Mchumba wako lakini achana hizo story.
No, yuko.
Hatuko hapa kutafuta mchumba. Unajua nikisema hayuko
Watakuuliza maswali mengi.
wataanza kuja sana DM.
Oh, unaamini uko sawa, wanakufuata.
Sasa kwani na mapungufu gani mimi wewe?
Unajiamini kuwa watakusumbua.
Kwani na mapungufu gani?
Ay, ay, ay.
Wanasumbua sana. Wanasumbua sana. Sasa mchumba wako ametulia, anajua mtu anafanya vitu zake.
Msisumbue kijana, msisumbue kijana, ameokoka, ametulia. Okay. Okay.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Karibu kijana.
Asante mazee.
Mungu amekuonekania paka umerudi tena.
Yeah, it's one week down the line and we again.
Okay. One week down the line.
Tumekuja tukutane hapa bana we.
Wanasema we all have 24 hours.
We all have 24 hours. Eh?
Sasa venye unazitumia ndo zina determine future yako.
Exactly. Like
Okay.
kila mtu anashinda masaa 12. Anaona jua masaa 12 na anaona mwezi ama giza masaa 12.
Si kila mtu wewe. Kuna nchi huko ikifika time, kuna nchi huko nilisema ikifika time wao kwao mchana usiku ni jua.
Lakini nchi gani hiyo bro?
Yes. Ai, kuna nchi ikifika sijui summer sijui winter.
Lakini si bora hao ni 24 hours bado.
24 hours but hakuna usiku.
Lakini kuna 24 hours.
Wao imefika saa 12 jioni bado ni kuko hivi. Saa 1, saa 2 bado kuko hivi, so ni ulale tu. Upretend kuwa masaa yashaisha ya kuwa niwe nje.
Niingie tu nyumbani nilale, jua lawaka.
Ni nilale. Yes. Jua lawaka na wewe unaingia nyumbani.
Tafaa kwenda kuperuzi huko mahali.
Nyumbani. Huko search those countries where ziko. Si search sasa uta search baadaye but ziko niliona. Countries zenye
Usiku haupatikani sana.
usiku, si kwamba but kuna msimu, kuna hizi winter, summer, nini hizo.
Hizo.
Autumn, nimezikumbuka.
Gani?
Ni nini? Ni autumn ama ni nini hiyo kitu?
Au what?
Ni nne. Ni nne, ni nne.
Umesema nini?
Winter, summer.
Rudia ya tatu. Out.
Autumn ama ni
Achana nayo bro.
But ni nne si ndio?
Ni nne.
Aya, ni gani hiyo ya nne?
Mimi najua winter na summer pia kama wewe.
Unaona sasa.
Lakini hiyo autumn hiyo.
Iko autumn. Autumn ama ni.
Autumn.
Iko.
Tutaona kwa comment section.
Iko.
Watatuambia.
Iko.
Sasa hizi 24 hours ndugu yangu, wewe huo wazitumiaje wewe? Manake
Mimi tayari. Mimi nazitumiaje? Managing my time. Okay.
huko na ugumu.
Mimi yeah, kumanage time hiyo nayo. Kwa unajua sasa ukiwa mkubwa, when you become older, kama mimi sasa hivi venye nimekuwa mkubwa.
Nani huyo sasa? Oh.
Sasa you don't have, watu wanasema you don't have time, you create time.
Exactly.
Unaelewa? Hauna muda, muda unafaa ku create wewe. Unaelewa? So tukiwa wakubwa hivi sasa ni hivi.
And the problem is time huwa hairudi. The clock always tick.
Ikienda imeenda.
Hairudi. So Ni very critical sana hapo kwa kumanage time.
Ni kweli. Very critical. Very critical. Very critical.
Unapata kwa mfano unaweza kuwa mko kwenye assuming mko kwa school premises, wanafunzi, assuming high school, kitu kama ile, nyote mmewekea maybe lesson ni 40 minutes ama ile free hours ni 1 hour maybe, lakini kila mtu anatumia ile time kivyake. Kuna mwenye ataenda games kucheza uwanjani, kuna mwenye atabaki class revise, kuna mwenye ataenda dorm kulala.
Mimi nilikuwa nalala.
Lakini sasa vile utakavyotumia ile time ndio itadetermine kenye utakuja kuvuna baadaye.
Venye utakuja kuvuna baadaye.
Exactly.
Okay.
Yeah. So
Ni kweli, ni kweli, maana mimi nilivuna. Chenye nilivuna kulingana na chenye nilifanya.
ulivuna wewe kutoka na usingizi?
Nilivuna kulingana na venye nilikuwa natumia.
Si ulipanda usingizi?
Sikupenda usingizi.
Aha.
Sikupenda usingizi. Nilikuwa nasoma kulingana na venye naweza soma. Unaelewa?
Ulitamani kuwa nini ulivyokuwa shule?
Sikuwa
Ulikuwa unatamani kuwa nini wakati waingia shule?
wakati naingia shule, wakati naingia shule nilikuwa natamani kuwa, I want to be a journalist.
Mwanahabari.
Yeah.
Sasa hivi umekuwa mwanahabari ama bado?
Niliingia sana, kuna shule kuna list, sijui form 1 ukiingia hata unaandika. So nikakosa tu kitu ya kuandika, sikuwa nafikiria hizo vitu. Unajua ati nikuwa mimi nitakuwa mtu fulani, sikuwa na hizo vitu. Music hata ilikuwa haijaingia kwa damu ati niseme nitakuwa. So iko mimi nitakuwa journalist. Nikaandika journalist.
Journalist.
Lakini sikuingia journalism club, sijui gani huo sikuwaifanya.
Yaani wewe ulikuwa waandika maana waitaka ama ulikuwa waandika tu?
Naandika juu tulipewa karatasi tuandike.
Oh, kwa hiyo sasa wewe hujajibu swali.
Nakumbuka kuna bwana aliandika anataka kuwa dereva wa ambulance. Sasa nataka kuwa dereva wa ambulance.
Wewe alikuwa serious huyo.
Alikuwa si hata ni mpishi.
Mpishi wa shule ama wa maharusi huyo?
Mpishi wa hoteli. Nilifanya kazi huko Diani.
Jamaa anasukuma chapati sahi.
Anasukuma chapati huko Diani, anapikia wazungu.
Ah, lakini ashukuru Mungu. Maana kwa dereva ambulance kulikuwa hakuendani huko.
Lakini asi ni vitu alitaka. So kulingana na event tulitumia time yetu high school. Unajua sasa kuna ile time. Okay, high school mimi nilikuwa mtu wa kuwa anaamka asubuhi. Mwanzo sirauki.
Unaonekana tu usoni.
Oh, lakini Lusangani ilikuwa lazima urauke. Wakati nilienda huku kwingine ndo, lakini huku ilikuwa lazima nirauke maana kule ulikuwa unajua tunatolewa dom sote, lazima utoke, geti inafungwa ya dormitory.
Kule ilikuwa ni lazima. Tulikuwa tutamshwa kwanza. Kweli.
Ni kulala kama ni kulala ukalale huko nini class.
Class. Tena ukishikwa walalishwa nje mchana.
Lakini wakati nilipoenda huku nikapata kuwa domu yenye niko nalala hakuna fence. Naelewa? Ni domu iko karibu na kitchen.
Tena freestyle.
Naelewa? Yaani kwenye domu iko kitchen iko hapa paka kwenye napiga line nikiserve chakula ni kwa mlango wa domu. So nilikuwa naamka hiyo saa 10 hapo, naoga namaliza, navaa nguo zangu fresh zote.
Mpaka soksi.
Navaa paka socks, kila kitu, tie kama nitanyonga tie hiyo siku nanyonga kabisa. Napiga bedsheet tena. So hiyo ni saa 10 hiyo mpaka 6. 6 ndio ilikuwa breakfast ndio. Kengele ya breakfast inalia.
Ndo amka sasa.
Kikombe changu tayari. Mpaka kikombe kilikuwa kinaishi domu. Ni meza ya tea tayari ndio wa kwanza tayari. Wale mpaka watoke darasani wakija mimi niko hapo. Nachukua chai yangu naenda kunywa ndio naenda darasani sasa. Ndio siku yangu inaanza sasa.
Sasa
Nikifika kule
from your beautiful story, bro. Unadhani kufikia sasa hii unaelekea kwa ile ndoto zako za kwa mwanahabari ama bado?
Ndoto za kuwa mwanahabari ziliisha form 1 bro.
Ajibu. Wauzilisha.
Tena ziliisha Lusangani.
Na wadhani zilimalizwa na nini?
Hizo. Ndoto tu haikuwa
Ama ulikuwa waota tu ukaamka?
strong.
Inaweza kuwa uliamka.
Haikuwa strong, niliamka kwa hiyo ndoto. Unaelewa? Haikuwa strong hiyo ndoto. Ndio maana sasa hii ni kweli lakini ndio maana sasa tuko hapa.
Lakini maybe ungejipanga vizuri.
Yeah.
Hiyo matter of sleeping ungepunguza punguza. Maybe unge manage.
Ni kweli ningemanage. Ningekuwa mtu wa kuwa niko na timetable, nasoma fresh. Unajua uliitwa motivational speaker wengi sana high school, wengi. Na kila akikuja atakwambia you should have a timetable, your own timetable.
Personal.
Unaandika kabisa timetable, unaandika kabisa morning prep.
Vizuri. Mpaka unatafuta topic ya kusoma.
Unaweka maths. Lakini ikifika hiyo morning prep, mathematics iko hapo. Inakuangalia kabisa. Timetable inasema ni mathematics.
Alafu kwanza tulikuwa tunaambiwa ni unasoma maths asubuhi, sijui ndo unashika vizuri.
Unatoa kigogo pole pole. Unasema hii haitanilaza. Walisema hivyo ukianza na hivyo.
Sasa tatizo ni ile kuamka, alafu hiyo akili haija jumpstart, alafu uje uanze kufanya maths.
Ndio maana sasa ni hapo sasa ilikuwa pagumu.
Wazingi.
Ikifika jioni pia chekie nimekula nimeshiba.
Walala, piga loka.
Napiga wanao hatari hapo. Nasoma soma hapo.
Maswali niulize, kama nitauliza, kama niko na swali la kuuliza nikasumbue chopi fulani pale anieleze. Nikirudi hapa kwa loka, mshikaji wangu fulani yuko hapa kando.
Usingizi.
Ndio usingizi.
Ama story.
Story. Elewa, tupige story fresh.
Mimi nikiwa high school
Tunaweza toka kabisa tuseme twendeni group discussion washikaji hivi. Tuende mpaka group discussion. Tenge meza kabisa. Discuss, discuss. Sasa hapo hapo kunatokea swali fulani lenye hilo swali litatufanya ile discussion iishe.
Iishe.
Tuende story.
Kila mtu arudi.
Tuende story hadi mpaka kengele ya saa 3 ndo hiyo. Haya, kila mtu mpaka ukirudi darasani hivi mtu anasema vijana wametoka kusoma lakini nataka kupiga story.
Mimi nikiwa kusoma. Mimi nikiwa high school tuliletewa motivational speaker mmoja huyo, basi hata sasa nikimwona mimi naweza mtukana wa motivational speaker. Hiyo motivation yake haikusaidia. Kwanza ilikuwa ya uongo kwanza. Alikuwa na project yaitwa Kesha Kenya. O jamaa. Wakati nilitoka Lutsangani mahali nilienda.
Usisome, anaweza kuwa bado iko strong hiyo project.
Nisitaje jina. Basi ishatajwa.
Kesha Kenya.
Potelea mbali. Sasa huyu jamaa alikuja, huyu jamaa alikuwa anaitwa Wanyonyi, acha nimtaje, potelea mbali. Kwani nini?
Wanyonya ananyonya.
Huyu jamaa alikuja akatuanzisha project bana ya kukesha form 3 na form 4, nakwambia. Tunasoma form 3 unasoma mpaka saa 4, form 4 mpaka saa 5:30. Na unaamka saa 9. You only sleep for 3 hours. Alafu sasa yeye timetable yake si kama ile unatengeneza timetable yake kwa locker, no. Timetable yake ni kitabu. Kitabu. So unapanga timetable every day. Unaamka ile before ulale unachora kitu utafanya kesho.
Kesho utafanya. Hiyo ilikuwa sawa lakini
Kesho nitasoma English subtopic hii, topic hii, subtopic hii masaa haya. Pap. Nikienda maths nafanya topic hii, subtopic hii. Pap. Mpaka siku yako yote iishe. Hiyo ni siku ya kesho.
okay.
Unaweka strand na substrand. Subject, strand, substrand, hivyo.
Strand ndo nini bro?
Strand ni topic.
Oh, sawa.
Substrand ni subtopic.
Okay.
Unasikia? So tunapanga, tulipapaka chai ya saa 3
Ili msome.
ili tuongeze ile concentration ile tunafanya kofi.
Msome. Okay.
Lakini sasa ilikuwa haiwezi kwa sababu gani?
Haiwezi kuwa kwa kila mtu.
Ilikuwa haiwezi kwa kila mtu naye. Tulikuwa tutafanya exam every morning. Every morning ukiamka 3 unafanya exam. Alafu revision every evening.
Hiyo shule lingehama exam kila siku.
Ilikuwa haiwezi. Every day.
Ya lakini
Hizi maths, chemistry, physics and biology hizo zilikuwa compulsory. All sciences na maths. So hizo ndo tulikuwa tuna focus sana kwa. Sasa changamoto ya hii kitu sasa ni ile ya kwamba yani hiyo kati imeletwa asubuhi, umefanya, umedunda maana hujui kitu. Mchana program, kuna program ingine ya normal classes, huja revise vizuri. Jioni mmeletewa karatasi, unafaa ujisome pale mahali wewe mwenyewe hujaelewa, umeletewa karatasi urevise. Tena kesho unasomea kati nyingine.
Alafu nalala kwa masaa 3.
Alafu unalala kwa masaa 3.
Bro, mwanadamu kamili unafaa kulala kwa masaa 8 ama 6. Matatu hayatoshi.
Nakwambia mwaka wa kwanza shule yetu iliteremka mean grade, nakwambia. Wale wenye walikuwa, sisi tulikuwa form 3 hiyo time.
Sasa mnaji overheat.
Walidunda hivi from 7 mpaka 4.
Kama likachaja hapo kanakolea moto.
Kana kolea moto kana basti.
Kuna time ni nani? Kulikuwa na nini? Kulikuwa na Minister of Education mwanamke anaitwa nani?
Amina Mohamed.
Amina Mohamed. That lady alileta kuwa wanafunzi wanafaa kulala saa 3. Nakumbuka hiyo sheria, nadhani kwa hiyo sheria ilipoletwa kwa shule yetu, sio kwa form 4, sio kwa form 3.
Mimi nilikuwa Hukuwa form 3, ulikuwa form 1.
No, hapana.
Amina Mohamed ulikuwa form 1, mimi nilikuwa class 8.
Hapana, Amina, wacha nikwambie, mimi niliingia na Matiang'i high school.
Nakwambia.
Mimi niliingia na Matiang'i.
Basi ulikuwa primary, manake Amina Mohamed alikuja baada, alikuja before Matiang'i.
Amina Mohamed alikuwa katikati, alikuwa after Matiang'i wewe. Fikiria vizuri. After Matiang'i tu alikuja Amina Mohamed. Alikufa baadaye.
Kufa basi ni wajuzi huyo.
Unajua. Amina Mohamed alikuja after Matiang'i.
Ngoja, alikuwa Amina Mohamed kwanza. We.
Before Matiang'i alikuwa Jacob Kaimenyi bro. Nakumbuka nikiwa primary.
Ngoja nikuulize swali.
Yes. After sasa naingia high school nikaingia na Matiang'i. Matiang'i ndo alikuwa sijui anaingia, sijui alikuwa amemaliza mwaka.
Ngoja.
Alikuwa ndo niliingia na Matiang'i mwaka wa kwanza kabisa wa Matiang'i high school. Nilikuwa hapo.
Ulinishinda madarasa mangapi mimi?
Sijui bro.
Kama si moja mawili.
Ni matatu bro. Ndio nakwambia sasa mimi wakati anaingia Matiang'i hivi. Form 4 ya kwanza ya Matiang'i nilikuwa high school tayari.
Ndo niliingia naye Matiang'i.
Ndio ulikuwa form 1 wewe.
Mimi nadhani nilikuwa form 1 sasa.
Alikaa miaka mingapi yule?
Mimi tayari form class primary sikumaliza na Matiang'i. Nilitoka primary nikaingia school, ndo Matiang'i akaingia. Sasa Amina alipoingia, Amina aliingia nilikuwa form 3 mimi.
Mimi nilikuwa form 1 hiyo time.
Alipoingia yeye sasa nikaenda sasa ikaja ile sheria kuwa wanafunzi hawafai kurauka, then wafaa kulala saa 3.
Walale saa 3.
Alafu walimu wakaileta hii ikaekwa kabisa pale kwa inaitwa blackboard ama nini? Billboard ama ni nini ile?
Billboard ni ya barabarani, bro.
Okay, ni nini ile? Ile high school yenye inawekwa matangazo ya shule, bro.
Sign, sijui notice board eh.
Notice board, exactly. Yeah, kitu kama hiyo Ikaekwa hapo.
Billboard.
Sasa imewekwa, sheria zimewekwa lakini walimu hazifuati.
Kwani ni highway, bro?
Ah, mimi nikaambia hii sheria tunafuata. Hii ya kutokurauka tunafuata, bro. Hapo mwanzo hiyo shule walifuata sheria moja ya kuwa tulale saa 3. Maana ilikuwa unalala saa 4 unaamka saa 10. So ilikuwa mshale uko hivi.
Ah, lakini Lutsangani walikuwa wanalala saa 3 siku zote.
Saa 3 lakini unaamka saa 10. Unaelewa? Sasa huko ulikuwa ni saa 4 unaamka saa 10. Uko hivi mshale, bro. Yaani mshale hauzunguki. Unatoka tu hapa 10 unarudi 4. 10 4 hivyo 10 4 hivyo. Ulali kabisa. Sasa alipoleta hiyo sheria sasa nikasema acha nidili nayo. Hii kitu napotea nayo.
Ufuate sheria. Unasema wewe huwezi vunja sheria.
Nazama nayo. Kurauka nayo hamtawahi niona. So hapo ndo nikasema kurauka na mimi sauni kabisa.
No wonder wewe si mwanahabari.
Hapana.
Eh.
Lakini okay, mi na regret vile nilitumia time yangu shule. Kwa kweli kabisa. Juu mimi ni mtu nilikuwa nasoma exam yaja last minute.
Kama yaja last minute.
Juu nilikuwa mtu kama mimi tayari utajua ni mtu nilikuwa na cram. Elewa. Alafu sana nilizoea sana kupote.
Alafu za evaporate time exam.
Zinapotea hapo. Umeandika bullet pale, alafu unakuja ondolewa hiyo loka.
Ama unaarrangiwa mahali kwingine.
Au unarejewa mahali kwingine, so anakutatiza kabisa mwalimu. So kuna wale watu wenye sasa time yao walikuwa wana manage. Kuna watu walikuwa watu wanasoma, bro. Na kuna wale walikuwa wanasoma wana extend bado wanafeli.
Kuna watu
Sijui nao walikuwa shida ni gani. Mungu awasaidie.
zingine ni za kuzaliwa nazo zile shida zile.
Nyingine shida zingine za kufeli ni kuzaliwa nao kweli.
Za kuzaliwa nazo.
Ni kama kalana tu fulani. Maana kuna mtu alikuwa mimi naenda lala, yeye ana extend na bado kija mtihani mpaka wakati mwingine anakasirika akinikuta na copy wakati exam, afu nimempita anasema nyinyi mna copy, naambia si ucopy na wewe upite.
Unasoma. Yeye anasoma mpaka saa 6. Anarauka. Kwanza watu kama hao wako very disciplined.
Umekatazwa.
Watu kama hao wanatuck in vizuri, wanavaa tai, wananyoa vizuri.
Very wanavaa tai vizuri. Shida tulikuja tukawekewa sheria kuwa ukipata chini ya D+ unarudia, una repeat. Sasa ulipata sheria huko.
Nilipata hiyo sheria, nilipata.
Sasa fikiria, sasa sisi tuko hapa tunang'ang'ania D+. Ilikuwa ni D+ C plain, tuko sawa. Yaani mimi nikipata C plain niko vizuri yani.
Uende mbele tu yani.
Hata umefunga ile tabu narudi home unasema Mungu bwana, niko sawa kabisa juu unajua si repeat.
Alhamdulillah.
Maana ilikuwa aibu, bro, maana ilikuwa utaleta mzazi shule.
Ilikuwa yellow card nakumbuka. Ilikuwa yellow card.
Inaitwa yellow. Hizi term 1, term 2 inaitwa yellow card. Ikifika term 3 sasa ni red card.
Ni ready, waenda.
Ukifeli hizi unaitwa mzazi. Ambaye huyu basi akipata hii term 3 anapotea hapa shule.
Ama repeat.
Ama repeat basi.
Nilikapata kasheria kabeja.
Kasheria kalikuwa hapo. Sasa kale kasheria kalikuwa kanafanya tuwe serious. Hapo basi nilikuwa serious hapo na cheki huku na huku. D+. Tunatafuta D+.
D plus.
Tunatafuta C minus. Hiyo ilikuja after kuna kajamaa ketu kalipiga A hapo mwaka fulani kakachukuliwa na Equity. Huo mwaka sasa last lot ya mwisho ya mademu pale kalipata A. Kajamaa fulani kakachukuliwa na Equity A minus. We sasa akasema sasa inakuwa boys peke yake hii. Lazima tupate ma A, wakaleta kasheria ka kurepeat.
Tusome. Tupate
Lakini sasa wakajua sisi bado tulikuwa tuang'ang'ania D+.
Ili msirudi nyuma.
Ili tusirudi nyuma. So I have a question for you.
Ask me, bro.
Why do so many youths achieve? Wana achieve vitu vingine but mbona wengine wako stuck? Na sote masaa ni hayo hayo. Tutoke high school turudi huku sasa kwenye maisha yenye tupo.
Huku nje.
Yes. Mbona tuko stuck wengine alafu wengine wana achieve at the young age, unaelewa? Yeah. Kwa hii maisha yenye tuko umri huu.
Wengine wako na wamama lakini.
Ah, achana na mama sasa. Sasa kuna watu hawana mama, ni mbio zao wenyewe.
Wengine wako na wamama.
Na kuna wengine wako na mama lakini bado hawaachieve hivyo hivyo.
Unaona, yeah.
Kuachieve, achana na nguvu za mama, bro.
Acha sasa niseme personal achievements.
Tunasema kuhustle vizuri.
Yeah, sure.
Personal achievements za mtu.
I'll give you some examples.
Na achievements siongei kuhusu gari nini. Kuna achievements za maisha.
Ni sawa. Acha nikupe real examples zenye maybe hauzijui. Wenye wananijua na wanajua mahali nasoma watarelate.
Wakiona hii video.
Hatukujui sisi. Acha tusirelate.
Yeah. So shule mahali nasoma mimi Tom Mboya, kuna kijana anaitwa James.
James.
James. Huyu kijana alimaliza mwaka jana actually. Anafaa kugraduate, no, fourth year.
High school. Oh.
Anafaa kugraduate huu mwaka.
Almaza 4.4.
Alimaliza juzi April actually, si mwaka jana. Ana graduate December.
Almaza 4.4.
Yeah, 4.4. 4.2 wewe.
Nasikia zile. Oh, sawa. Basi mimi najua wapi. Nasikia, sijui zinaitwaje. Wala niko na friend yangu anatambia 1.2, 1.1, sijui zinaitwaje.
Sasa kama ni 1.2, 1.1, 1.2 hivyo.
Haya. Ah, sawa, hizo 4.2.
So alitoka 4.2 juzi. Huyu jamaa nilivyoingia first year nilimpata ako na kiduka tu hapo ya uza vicable hizi vichaja. Alafu alikuwa na kakompyuta kamoja, earphones, vichaja, vibetri vya simu, cover, hizo sticker, screen protector, mia mia.
Earphones. Unaingia hapo. Screen protector, vitu kama hizo lazima viingiliane, vitu ni hivyo.
Kaduka kadogo tu ilikuwa, karoom kadogo sana. So huu jamaa yani, unajua kuna hizi help huwa tunapata hizi. Yeah. So unapata wewe umepata help. Sijui kama yeye yake ilikuwa ni help,
Ama ni umama.
lakini mimi na relate tu kwa mfano mzuri hizi help tunazopata. Kuna wengine wetu tumetoka kwenye familia ambazo hazitegemei help. So nikichukua help nimechukua because nataka kula ile pesa mwenyewe. Lakini kuna mtu akipata ile pesa after ame receive, yeye hata kula ama hata piga sherehe vile wengine wanafanya. Sasa unapata mtu anafunga biashara. So ni kama James. James alianza akiwa chini, biashara ndogo ndogo,
Mwana biashara mdogo.
sticker, simu polepole. Tulivyosonga mwaka wa pili nikaona duka lime expand. Akaongeza kompyuta ya pili, akaongeza photocopying machine ya pili, akapanua, akaongeza paka hapo, akaanza kuuza sa juice, mayai, chips.
Na anaenda shule.
Anasoma akirudi kama sisi wengine.
Okay.
Sisi tukitoka class tunaenda zetu sherehe ama tunabaki wifi, tunanyonya wifi shule.
Sherehe.
Yeye akitoka class
Home.
kazi.
Kazi. So anafunga afu anafungua.
Anasaidiwa, si unaweza kuwa na marafiki kama saa hii inaingia class, naambia beshte yangu nishikililie, niko na class ya 2 hours, after 2 hours narudi mwenyewe.
Oh.
Alafu unapata kule campus hata kama hutanilipa, lakini ile kuja pale kwenye kiduka kwa kunaongeza points fulani, unaelewa?
Points gani hizo ujinga huo nyinyi watoto?
Ah, bro, yaongeza points.
Gani hiyo?
Wanajua wenyewe waliokuwa wanafanya hivyo.
So wewe ni points gani ungechwa hapo?
Mimi sina points kwa sababu mimi sikai hapo. Lakini sinajua kwa sababu sina naviona viko na points fulani, si unajua maisha kule sana sana huwa watu wana fake life, na hiyo that is part of faking.
Mbona unajua kuna points? Okay. Okay. So kwa points yake maybe anaweza onekana ile duka ni yake nini.
Hata kama hataonekana dukani yake, lakini akija pale vitoto vya 2000 vikifika pale ni photocopy sijui sticker bla bla bla, yeye anachukua mapointi pale
Okay. Ujinga huo, eh?
kwao. So
Maana sioni point kabisa. Sioni point zinachukuliwa hapo. Kupiga photocopy. Ai ai.
Sasa unapata ile biashara inasonga na kitu kinafanya yule jamaa paka ana improve mpaka sahi amemaliza shule. Kile kibanda kilikuwa na viduka duka vya watu wengine. Sasa wale watu wengine walitoka, vile viduka kama vitatu akavichukua yeye vyote, akavibomoa vyote vikawa duka moja.
Au sio?
Ameongeza kuna kompyuta sijui tatu hapo sahihi. Yani katika viduka vyote pale around school, yeye ndo ni kama akona shop kubwa sahi. Anauza vitu vingi, anauza mpaka viatu. Yani anauza vitu vingi mpaka haendi nyumbani likizo.
Okay.
Unaona?
Amejiajiri.
Amejiajiri yani.
Okay.
Mpaka mara kwanza alikuwa hata anavaa maeboebo yale 150 akienda class. Lakini sahi anavaa suti, quality, vizuri. Anaishi nyumba nzuri, analipa vizuri, yani anaishi vizuri. Niko sure hata halipi school fees na wazazi. Lakini difference yake na sisi ni moja. Wakati wake vile anavyotumia. Na akili yake vile anavyo generate idea zake na vile anavyo implement. Ni tofauti sana na sisi. So unapata kuna kijana anaweza kuwa ako na potential kabisa. Wazazi wake wako ready kumsupport. Lakini sasa yeye badala atumie ile muda wake vizuri, akae chini, ajipange, atafute kitu cha kufanya, afanye kenye kinaleta matunda, yeye anatumia ule uwezo na ile pesa na ule muda kwenda kufanya usherati na starehe nyingi na anasa za ulimwengu huu. Anasa za dunia zinatufanya hatuendelei. Unasema eti Eric Omondi anasemekana akona 48 hours. Si 48 hours, anajipanga vizuri. Unapata yeye before Kwanza inafaa kama wewe uko serious na maisha yako, before you go to bed, you should plan your tomorrow. Hii mambo ya kwamba kesho ni ya Mungu, siku zote ni za Mungu. Wewe kama unataka kwenda kulala, unakaa chini, unasema kesho nitafanya nini? Nitafanya hivi, nitaenda studio nifanye podcast episode 1 ama 2 ama 3, nikitoka kufanya episode naingia mazoezi nifanye nyimbo 2 3, nikitoka kwa mazoezi.
Hata usiseme siku, unaona si kesho, si nini, unaona kama wiki inaanza. Watu wana programu yao ya wiki. Ndio maana mtu unaweza mwambia, "Ah, bro, Tuesday unapatikana?" Akwambia tayari, "Ah, mimi sitapatikana hiyo." Si akwambia nitakujibu, kuna kitu nafuatilia.
Ni mbaya, eh?
Anakwambia tayari sitapatikana juu amejua tayari.
Na unapata vijana wengi wako hivyo, unapata vijana wengi wako hivyo sana. Wewe ukimpigia, sasa hivi mimi niko sure kuna rafiki yako ukimpigia simu, "Wewe vipi, uko wapi?" "Niko home." "Si utokee hivi studio." "Ah, sawa." Yaani yeye hata hana ile kwamba kuna kitu nilikuwa nifanye. Yaani hana hiyo.
Hana.
Alafu yeye ana expect afanikiwe, unaona.
Akue kama mwingine. Ni kweli, ni kweli. The ability kuplan vitu vyako yani vizuri, yani activities zako.
Changamoto kubwa sana.
Hiyo kitu inaumiza.
Hata in terms of masomo, mbali hata na life, hata in terms of masomo, lazima ukuwe kuna, wewe ulikuwa unasema unang'ang'ania D plus ndio usirepeat. So ungekuwa huna ile D plus, hungeng'ang'ana.
Hakuna.
Haungeng'ang'ania. So without planning yourself well, you'll do nothing.
Not managing your time.
Yeah, you should manage your time well. Vizuri.
Kabisa.
Lakini kama wewe kazi yako ni kutafuta mshenyento,
Ni kutafuta tu nini, alafu una plan vitu zako, alafu unazirukisha.
Wendi mahali.
Time yako unaiweka hapa mpaka hapa nitakuwa nimefanya kitu fulani, ikifika hiyo siku umeboeka, umeiacha, umepostpone.
Haisongi.
Haisongi mazee.
Haisongi kabisa.
A short story.
Aret.
Kuna ka story hapa. Ka Sharon.
Ulifanya nini Sharon?
Sharon huyu alikuwa ana complain sana. Anajua kuimba but mi niko busy. Niko busy sipatikani. Niko busy sipatikani. Niko busy sipatikani.
Njoo zoezi.
Njoo huku tukusaidie, niko busy.
Niko busy.
Daily ako busy, ako busy, ako busy. Naelewa. So time yake ikaendelea kwenda hivyo. Anajua kuimba kweli but hana time na hiyo na kipaji kipo but kipaji kinakufa. Naelewa. Ndio kuna hiki kitu nataka kufanya. Kuna hii nyingine unataka kufanya. Kuna hii nyingine unataka kufanya. But hii time hii basi una create tu time. Vitu vingine si kwamba ati oh, hapa siwezi, hapa siwezi. Ni time tu una create. Maana kuna time nyingi watu wako free.
Sana.
Kuna time nyingi sana watu wanaitumia vibaya sana. Mtu anaweza pata masaa 2 kabisa, yuko huru kabisa. Lakini hayo masaa 2 sasa umwambie sasa afanye kile kitu chenye sasa ndo hafanyi, anasema yuko busy, busy doing nothing.
Kwanza most of us youths tuko na one problem mwenye naona inaweza kuwa inatu affect sana, the fear to start something.
Lack of capital. A strong point from high school.
No, ulifanya business.
Yuko bado inatoa alama tu peke yake.
But
Hii poor infrastructure hiyo hakuna shida nayo, lakini lack of capital it's a strong point zaidi.
lack of capital. Like we are too afraid to start things. The beginning is always difficult and it will never be easy if you don't want to take the risk.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
And most of us are afraid to take the risks.
Si uoga peke yake. Capital hatuna. Alafu ona nikwambie. Sahii youths wako busy wanafanya vitu ambavyo haviwaletei anything.
Exactly.
Ele, ako busy na kitu chenye anajua hichi kitu. Ni kama ako busy na relationship yenye anajua itaisha tu.
Hakinipeleki mahali. Ah, bro, mbona umechacha sana hapo?
Anapea relationship time nyingi.
Hapo kwa relationship mbona umechacha napo sana ndugu yangu?
Okay, ni kweli si watu wanapeana hizo vitu.
Kwani who told you kila relationship haitafika mahali?
Hapana, nyingi nyingi okay, hazitafika mahali.
Kuna zingine zinasonga na.
Najua kuna time najua kabisa hapa tunapotezeana muda.
Are you in a relationship?
No, I'm not in a relationship.
Angalia kamera bro. Are you in a relationship?
I'm not in a relationship. Yes. Nikiwa kwa relationship nitakuja tangazia. I'm not in a relationship. Yes.
And do you believe in a relationship?
Why do I believe that? I believe in God always.
No, me I'm not talking matters with God.
You believe kivipi yani?
Unaamini kwamba huwa kuna mapenzi ya kweli, si ndio?
Yapo, yapo.
Sasa mbona wewe unaambia mtu ana waste time kwa relationship? You never know, kila mtu ako na luck yake ba.
Hapana. Ah, nimekwambia tu. Nimekwambia watu wanapoteza time nyingi huko Na kuna vitu zingine muhimu. Unaelewa? Kuna mtu kitu muhimu chenye kitamfaidisha maisha hakipi kipaumbele. Kipaumbele. Yes, Kiswahili bwana, hakipi kipaumbele, unaelewa? Kuna watu wengine sasa wanaua talents.
Au sio? Yeah, true.
Unaelewa? Wanaziua talents kwa sababu ya mapenzi.
True.
Unaelewa?
Ndio maana band nyingi ndio maana hata vikundi vingi havina wanawake.
Talent yake sasa inakufa kwa sababu mpenzi wake amesema yes, unaelewa? Hatutaki wanawake hata sisi wa Shalom. Talents zinakufa kwa sababu relationship. Kwa sababu mwenye, okay. Sasa kwa mfano ni mwanamuziki bro. Na kwa hiyo muziki unashika kabisa bado uko down. Unategemea muziki, si ndio? Lakini bado uko down. Haukupei hela. Lakini hapa mpenzi wako anataka pesa. Sawa? Na kuna job na pale mahali fulani. So sasa itabidi uache, uende concentrate na job. Si ndio?
Ati?
Itabidi uconcentrate na job kushinda music, si ndio?
Itabidi ni concentrate na kazi. Yep.
Juu music haijakulipa.
Haijanilipa. True. Exactly.
Ukitaka kuacha job uconcentrate na music, mpenzi anakuambia hapana, don't do that.
Nataka pesa, ni kweli.
My friend, don't do that. You need money.
Basi hata huyo mpenzi anaweza kuwa kipaji chako hata bila kukuuliza pesa. Mimi ni some years back.
Wewe uliuliwa.
Some years back niliwahi.
Ulikufa.
This is a real example.
Ulikufa ukaoza.
I'm not going to mention her, but she's my ex now. Yeye aliwahi niambia, like yeye alikuwa tu na ile wivu. Akiona umeenda gigi, she feels like, eish, si wewe utapendwa. I feel like yeye alinipenda kwa sababu ya muziki.
Okay.
Ndio maana yeye alikuwa na feel tu nikienda imba mahali nitapendwa na mwingine, nitachukuliwa.
So utapendwa tena na mtu mwingine. Okay.
So mbali hata na muziki, nafanya hizi content, hizi interview hizi. Yeye akiona nimepost, nimefanya interview na msichana, jealousy, unaona.
Hiyo sasa ni insecurity yake hiyo.
Sasa yeye mpaka alifikia mahali ananiambia, kwani hiyo content ya kupa nini wewe? Si uache tu.
Wa hivyo sasa.
And I was like, wewe ulinipata nikiwa kwa content.
Ndio ulikuwa ndio maana kuna sasa pale mpenzi atakwambia sasa hapa unapata nini? Unaelewa? Ndio pale talent inakufa.
Na ningekuwa fala ningeacha.
Unaelewa? Talent inakufa kwa sababu inafika time, inafika age ya kuwa sasa mpenzi anakuambia tujipange hapa. Juu maisha yanaenda. Sasa kama ni kujipanga, hii kitu haijatiki. Kujipanga ni huku. Kwa hivyo itabidi uache moja ushike huku kwa sababu unataka kujipanga bro.
Tushike huku. Bali.
Unaelewa? Yes, hapo sasa.
Hata hapo kwenye mapenzi pia nafaa tutumie muda wetu vizuri.
Tunakwambia
Tusi invest sana kwa mapenzi tukasahau maisha.
sasa unaingia mapenzi, unataka kuingia mapenzi deep. Achana na to deal na time management.
Si ndo naingiza hiyo time hapo kwamba hata huko kwa mapenzi ni tu manage time yetu vizuri. Don't usikuwe yule mtu mwenye 24/7 uko na mpenzi wako, hamtakula mapenzi, hamtaishi mapenzi. Kuna vitu vingine kuna maisha mengine yanafaa yasonge apart from relationship, apart from love. Ama vipi Harry?
Sasa nikuulize, what are the positive impacts of a good time management? Yaani wewe ukiwa good time management, wewe ni vitu gani positive unapata sana, yani hizo? Cheki, ukijana ana manage time yake vizuri.
First of all, a good time keeper. Kuna huu msemo unaamba anayeenda kisimani asubuhi anapata maji maenge. Right?
Bro, si ujue msee.
Ndo hivyo. Ukirauka kisimani unapata maji masafi.
Unapata maji. Yes.
Yeah. So of course, if you're a good timekeeper, if you're punctual, most probably vitu zako zitakuwa zinaenda on the right lane. Kwa sababu gani? Mimi siwezi lala nikaamka saa 5, nime waste maybe 4 hours, alafu nahitajika niende maybe nahitajika kwa interview, nahitajika niende nifanye interview, nitakuwa nime waste a lot of time. Interview nafaa nifanye preparation, rehearsals probably, utafute nguo, uweke nguo vizuri, upige pasi vizuri, uvae vizuri, ujitayarishe, ufike on time. Unafaa ufike kwa interview, ukae ungoje interviewer, si yeye akungoje wewe.
Vizuri.
So of course ukiwa timekeeper mambo yako atakuwa yananyooka tu yani. Kama wewe ni mwanafunzi, kama
Kabisa. Napenda.
unapanga masomo yako na muda wako yanaingiliana vizuri, labda kama una laana ndo hutapita.
Lakini kuna better grades utazipata.
Kama huna laana utapata grade nzuri. Kama huna laana utapata grade nzuri. Wanasiasa
Sinionyeshe.
Wanasiasa wanasema, Ruto anasema analala masaa kidogo sana. Ruto. Inaweza kuwa ni mkweli, sisi hatujui, wanaoishi naye wanajua, lakini unaangalia matunda yenye ako nayo. Yeye anafaa amke, maybe ako na 4 different places anafaa kuenda the same same day. Kila mahali anafaa kuenda ako na speech asome. Anafaa afanye rehearsals. Hata maybe hata hafanyi hizo rehearsals, lakini anafaa amke mapema.
Lakini speech anaandikiwa, so lazima azisome, ajue zinasemaje.
Anaandikiwa, lazima apitie kidogo, unaelewa? So unapata yeye anafaa awe Malindi leo, akitoka Malindi awe Mombasa, kutoka Mombasa awe Kwale, kutoka Kwale awe arudi Nairobi. Unaelewa? The same same day. So unapata yeye hawezi lala sana muda wote. So yeye anakaa anapanga schedule yake vizuri, ndio unapata mambo yake yananyoka vizuri. Lakini kama wewe huwezi jipanga vizuri, ndio utakuwa yule mwenye upepo ukija ukikupeleka huku waenda, ukipeleka huku upepo waenda. Ukiambiwa tena tukafanya hivi, hata hutauliza, hata kwanza hutaambiwa tukafanya hivi, unaambiwa wewe bro twende zetu hebu. Kwa sababu wewe hujielewi, waenda hata hujui waenda wapi. Unaona?
Kama kondoo vile.
Hata heri ya huko ndo sometimes wanakuwa na kiongozi.
Ukimanage time yako vizuri, ina reduce pia inaitwaje anxiety. Unaelewa? No last minute panic.
Yeah.
Yaani ukivipanga vizuri vitu vyako, hakuna venye utapanic na kitu yoyote. Sijui kila kitu kitakuwa aligned vizuri kabisa. Si unapanga mpaka imefika hiyo time, kichwa kitie kadalu. Kichwa kinachemka. Hujui uanze na kipi, hujui ushike kipi. Sasa una panic, yani paka kila mtu anakuona, kijana amepanic huyu bwana.
Pastor Philip ataka umfunge vyombo, wewe umechelewa, umefika hapo ibada yaanza.
Unaambiwa nipigie faster. Kuna time kuna time tulienda hivyo Shanzu faster.
Upige pasta.
Sasa tunafika hapo already tumefika saa 4 na ibada ilikuwa inafaa kuanza saa 4. So nilifunga hivyo vyombo, the whole church was like this.
Nakuangalia tu.
Kila mtu ananiangalia, mpaka unashukua na kila mtu anakuangalia. Kwenye utatoa hii waya ukienda nao pale kwingine.
Wanaenda na wewe.
Kila mtu anakuangalia. Ukitoa hivi ikilia anakuangalia hivi.
Hapo ndo unaweza funga visilie kwanza.
Wote mpaka umefanya yes 1 2 microphone testing. Mambo hatari, lete hiyo. Lete hiyo kitu. Hiyo inalia.
Ilete.
Lete.
Hizo vingine utaendeleza baadaye.
Yaani lete tu, endeleza hizo zingine pole pole. Hiyo mic zinafanya. Ingia huku pole pole tukiendelea, unaelewa? So when you manage your time pia opportunities zinakuja.
Sure.
Mazee opportunities zinakuja nyingi. Utagain hadi nini inaitwaje trust kwa your employees, your employer, my yeah, poa.
Employees.
Nimekupata bwana. Yeah. Kama we ni mwanafunzi utagain hiyo trust hata kwa walimu wako juu watajua kaka jamaa kako very good in managing time. Manage your time bro. Usianze kulaumu hapa kuwa oh, niko na nini, niko na nini, niko na nini. Amka saa hii kama umelala. Sawa?
Lakini huwa kuna swali uliliuliza juzi wewe.
Amka.
Sijui ilikuwa ile podcast ya juzi kwamba ama tulikuwa tujaanza kushoot. Ukisema niamke basi niende wapi? Unajua pia hapo
Wala urudia nakwambia tu daktari alisema kuwa mnatuambia tu turauke lakini mnanyamazia hapo.
tunaamka tuenda wapi?
Hamtuambii tumerauka tunaenda wapi.
Hapo pia kuna ukweli. Maanake wanaoamka mapema huwa ni wenye wanajua mahali wanaenda. Sasa mimi nitaamka saa 10 niamke nifanye nini?
Lakini amka tu bro, hata kuamka, hata kurauka tu kutembea, kurauka tu kufanya exercise ni muhimu. Kurauka kusoma kitabu, kurauka kusoma Biblia, kurauka kuomba. Yaani amka mapema tu. Yaani amka tu mapema.
Kuna siku itajipa.
Kuna siku itajipa tu. Lakini si daily. Unajua, acha nikwambie bro. Ukizoea kuamka kuchelewa, ile siku utapata kazi ya kurauka. Wazee wewe utasema unaonewa tu. Maana daily utakuwa unaenda kazi na usingizi kila wewe umezoea unalala mpaka saa 2. Sasa umepata kazi yenye saa 2 ni kupate job.
6. Wewe umeamka.
So kumaanisha by 6 ni umeamka. Sasa daily ikifika 6 hivi.
Wakati wa somo ulikuwa uambiwaje wakati wa soma?
Wakati kuna mwalimu alikuwa ananiambia, Dhuri utarauka tu. Wewe si unakataa kurauka hapa.
Unajifanya hutaki kuamka mapema.
Utaenda utarauka vibaya sana huko.
Na utaambiwa na mtu amke.
Na utaambiwa na mtu urauke.
Ni kweli.
Hautaambiwa na mtu urauke.
Kule basi ulikuwa paka ushikiwe fimbo kule.
Kengele ilie vibaya sana.
Kengele igongwe kabisa. Lakini saa
Tena ilie ujifiche chini ya kitanda mazee.
hii uamka mwenyewe.
Nilikuwa najificha chini ya kitanda.
Waset alarm sasa alarm haijalia utakuwa umeamka wewe wa kwanza.
Ala imelia wewe umeamka tayari. Lakini ilinisaidia huko shule kidogo, lakini
Ah.
Wewe.
Kunani?
So kitu nilikuwa nataka kuuliza, ona. Sasa kitu yenye inanitatiza ni gani? Sahii tunaambiwa tuna kitu, sahii tunaambiwa tu, sahii tuko na ile vijana kama youth, tuko na ile ya kuwa acha tujipange, tutafute hela ndio tutafute wapenzi.
Back to back to the
Hiyo ndo tumeweka sahii nguvu sana, tutafute hela, time manage time, tutafute hela ndo tutafute mtu tuoe. Okay. Alafu kuna hii sasa, umepata hela sasa, uko nazo, kuna gari nzuri, uko na nini, ni msichana gani sasa utaamini zile mali?
Mwenye utamwamini na mali zako.
Yes.
Bro, si wewe si uliokoka ndugu yangu?
Ndio koka.
Si unampenda Yesu?
Kwa hiyo
Si wanasema unaomba mchumba anatoka kwa Mungu jamani. Ama si unaomba ama
Okay, omba aletwe, lakini sasa
sasa manake you can't, huwezi soma roho ya mtu.
wazee wengi kuna wengi waliletewa na bado wanasilimu.
Ndio
Sijui kama waliletewa sio hawa ama nini. Maana bado waliletewa, waliomba wakaletewa bado.
maana wanasema ndoa ni uvumilivu.
Hapana, usiweke hiyo point.
Lazima utavumilia.
Tusiweke hiyo point maana inanitisha.
Kwa sababu gani? Wewe sasa utajuaje huyu mwanamke ni bora kwako?
Inanitisha.
Do you know that someone can act for years just to get whatever you have?
So ndo nilikuwa nataka, swali langu lilikuwa linakuja wapi? Wewe nikuulize swali. Sasa ni msichana umpate before omoke ama pata msichana after umeomoka?
Mimi sitaki kupata msichana kama nimeomoka. Maanake hapo ndo utakuwa na changamoto kubwa ya kupata msichana na kupenda kweli.
Si ndo nakwambia, si ndo maana nimeleta hiyo.
Let me take you to someone, let me refer you to someone. Diamond Platnumz alihojiwa, alikuwa ameenda tour fulani huko Amerika, huko Marekani. Akawa anahojiwa kwa podcast fulani, si podcast, sorry, radio station fulani, akaulizwa huu umaarufu na utajiri umekupa changamoto gani katika mahusiano? Jibu lake lilikuwa yeye ako kwenye ndoa haswa, lakini hayo maamuzi yako kwenye ndoa yamekuwa mazito sana, kwa sababu hujui huyu mtu ako hapa na mimi kwa sababu mimi ni maarufu, hujui ako na mimi kwa sababu niko na hela, hujui yuko na mimi kwa sababu ananipenda.
Si yuko na mimi kwa sababu ananipenda.
Unaona?
Now these girls who can very active.
They can do anything, oh.
Can act, oh, okay.
They can do anything, oh, for this. They can sleep with you and sleep with your father and your grandfather just to get money.
For money. Okay.
So hiyo swala yani hilo swala huwa halina paguzi.
So unasema tutafute wapenzi mwanzo.
Tafuta mpenzi kabla pesa, muomoke nyote. Akikukubali kama huna kitu, wewe basi mwa, lakini una pesa zako na V8 kako, my friend. Kwani
But si unajua unaweza mpata before. Unaweza mpata before na ukifanya pesa then mkuje mwachane. Ele.
Sasa hapo sasa hiyo ni mambo mengine ya kuachana. Kuna ile, lakini haya mapenzi hayana paguzi na
Maana mfano kweli iko, mfano dhahiri yenye kuna watu walikuwa dem nini ukampandisha akawa vizuri.
ati ukampandisha. Mlipanda nyote ama ulimpandisha? Ukimpandisha umekosea sasa hapo.
Ulimpandisha. Unajua bro, acha nikwambie, mkiwa chini hivi kama mnapanda, mwanamke atakuwa juu, atakuwa juu. Mwanamke ni rahisi kupanda bro. Nakwambia. This world, mwanamke ni rahisi sana kupanda faster kushinda wewe. Na sasa hii kitu ambacho imetuua sana kama wanaume ni kuwa ni msemo wa kuwa you are a man. Hii kitu imetuua sana.
Wanasema mwanaume yani ile ukishazaliwa kiuangalia hivi wewe ni mwanaume, ushapigwa 3-0 kwa maisha.
Yaani kila kitu ukitaka kufanya hivi, ukitaka kama unashauriwa unaambiwa you are a man bro.
You're a man, bro.
You are my friend. Ukitaka kulia kidogo you are a man bro. Ukitaka kufanya kitu fulani you are a man. Hiyo kitu imetuua sana.
Lakini pia hii dunia haiko fair. Hii dunia haiko fair.
The world is very cooked.
Hii dunia haiko fair.
Lakini sasa tufanyaje sasa?
Biblia Harry yatetea mwanamke. Ha?
Kifungu gani?
Constitution inatetea mwanamke.
Constitution bro. Constituency bro ni constituency hiyo ni
Mtakati.
constitution bro.
Constitution inatetea mwanamke. Mwanamke hapigwi. Kweli, mwanamke hapigwi. Society huku nje, wazee, mwanamke hapigwi.
You are a man bro.
Sasa
Situue hiyo ni jina. Okay, sawa. Wanaume situue hiyo sehemu ya kuwa you are a man. Inatuua vibaya sana.
Yatuumiza.
Inatuumiza, inatufanya hata hatujipendi siku hizi. Kwa sababu you are a man. Unataka kufanya kitu kinini, you are a man.
You are a man.
Unataka kulia, unaamua jikazi, you are a man.
You are a man.
You are a man ndo nini bwana?
Mwaga machozi, mwaga machozi.
Tuacheni bwana tu feel na sisi bwana. Si you are a man, you are a man. Na hiyo kitu ndio imetuua.
Umeachwa.
You are a man.
You are a man.
Ndio maana vingine vitaki kwamba you are a man vinaenda vinageuka. Vinatusaliti huko. Vimeshindwa. Kuwa mwanaume ni ngumu.
Ni ngumu, si siri.
Ndio maana vijamaa vinatukimbia huku.
Vinauza simu tu.
Vinaenda shenzi sana jamaa. Wanatukimbia bwana. Amecheki.
Wanageuka.
You are a man, you are a man, you are a man.
Haiwezi. Basi,
Anasema acha niwe mwanamke bwana.
kwa mwanaume hakuna pesa, anafikiria hivi simu tu ina utajiri wa haraka.
Kwa mwanamke tutafute zako.
Siku hizi wanaendesha maaudi na simu tu.
Anacheki huku unatafutiwa, unapewa.
Naenda tayari hapo hapo teke teke.
Peter, you are a man bro. Usituhamie, usihame bwana. Tubaki kuwa wanaume. So guys, thank you so much for joining us. Thank you for having you. Thank you for coming.
Thank you for being here too.
Yes, thank you for being here, bro. You are a man. Be strong.
Yeah, I'm a man.
Okay. Everything will be fine.
TUKUTANE.
You are a man. TUKUTANE guys.
TUKUTANE.
Na usisahau TUKUTANE Rumba Mtaani.